Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kaweza kutuongoza na nimepata nafasi ya kuaminiwa na wenzangu kwa ajili ya kuwa kiongozi wa baraza letu hili. Sema kweli changamoto ziko nyingi, lakini tutatengeneza mipango kwa kushirikiana na wenzangu, kwa sababu kinachofanyika pale ni mchezo wa mpira wa miguu. Na mchezo wa mpira wa miguu katika zoni yetu sisi ni zoni ya kwanza kuanzishwa Afrika, lakini ni zoni ambayo haifanyi vizuri, imekuwa ya mwisho katika Afrika. Kwa hiyo tunataka kurudisha ile heshima yetu, kwa sababu zoni yetu ina heshima, kwa sababu kwanza waanzilishi wawili katika waanzilishi watano wa CAF wawili wametokea kwenye zoni yetu. Kwa hiyo mashindano pia ya kwanza kuchezwa yamechezwa kwenye zoni yetu, lakini zoni nyingine zimefuatisha nyuma, mojawapo ikiwa COSAFA. COSAFA ambayo imetoka mbavuni kwetu, nchi za Zimbabwe, Zambia, Malawi zilikuwa ni wanachama wetu, lakini nao wakaondoka baada ya nchi za kusini kupata uhuru wakahamia kule. Kwa hiyo tulibaki sisi tukawa bado tunapiga mark time na mashindano ambayo hayana tija. Lakini nadhani katika kipindi pia cha miaka miwili hiki ambapo viongozi wengi, marais wengi wa mashirikisho ya nchi hizi walikuwa ni wageni, tulijaribu kujiorganize na kuweza kufanya mashindano mengi sana. Nadhani wenyewe mnafahamu na mmeyaona, na mengi tukitilia maanani kwa vijana. Kwa hiyo hata sasa hivi ndio tunaitilia maanani zaidi. Mimi nitakuwa kiongozi wao, na ile misingi ambayo naiamini tutaihamishia kwenye CECAFA kuhakikisha kwamba mashindano yanafanyika hasa hasa yawe na tija. Lakini pia tatizo la udhamini tutalifanyia kazi. Lakini pia na mashindano haya tutaangalia jinsi gani ya kurekebisha ili yaweze kwenda vizuri, yasiingilie kalenda za ligi zetu pamoja na kalenda za CAF na FIFA. Mengine hatuwezi kuzungumza zaidi, ni kuomba Mwenyezi Mungu atuongoze tuweze kufanya vizuri zaidi katika muda huu ambao tumepewa.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Katibu kutoka Kenya, kwa sababu ya katiba inavyozungumza makao makuu ya CECAFA yako Kenya. Kwa hiyo tutapata CV mbalimbali kutoka kwa Wakenya na tutazichambua, baadaye tutapeleka majina matatu. Rais wa CAF ndio ambaye kikatiba anatakiwa ateue katibu mkuu au apendekeze katibu mkuu. Kwa hiyo atakapotuletea katibu mkuu tutaendelea kufanya naye kazi, lakini siku hizi sayansi, mitandao mingi, kila kitu kitafanyika. Lakini pia yule katibu mkuu atakuwa na wasaidizi. Wasaidizi atakuwa na mkurugenzi wa mashindano. Hata mkurugenzi wa mashindano kutokana na tatizo la mambo ya vibali hatatakiwa kutoka Kenya, atatakiwa labda atoke nchi nyingine, lakini hawezi kwenda kukaa Kenya kule. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi kwa kutumia mawasiliano ambayo sasa hivi ni ya kisasa. Kwa hiyo kokote pale mtu unaweza kufanya kazi.